Karibu. Karibu mume wangu. Hey, hey. Tutakula vizuri leo baby.
Naomba unisamehe sana mke wangu.
Baby, kwani kumetokea nini? Na ni kwa nini umekuja na hivi vitu humu ndani? Eh?
Aziza, mimi kama mwanaume najisikia aibu sana. Kila siku natoka, sirudi na chochote nyumbani. Najisikia vibaya na kuonea huruma pia, kwa sababu maneno wanayoyaongea nayasikia.
Nimekuelewa mume wangu. Nimeelewa dhamira yako ni nini. Unaona haya mawe? So wakati unaingia walikuona. Nitaenda jikoni, nitayachemsha. Yaani nitayachemsha kabisa, nitayafunikia wasijue kitu gani tumepika. Na wenyewe wajue kama tumepika ndani. Mume wangu, wewe mimi nakupenda sana. Na kila siku mimi na imani na wewe kwamba leo tunakosa, kesho tutapata. Si ndio? Nakupenda Julie. Usikate tamaa. Yaani kadri siku zinapozidi kwenda, nazidi kuzoea hali yangu, yaani hali yetu mimi na wewe.
Aziza, mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu umekuwa mwanamke wa pekee kwangu. Kila ninapohisi kukata tamaa umekuwa ukinipa moyo wa kuendelea kupambana. Lakini pia kuna muda najisikia aibu, najisikia vibaya.
Naelewa, wewe si mtoto wa kiume.
Naona kama sikutendei haki. Aziza, wewe ni mwanamke mzuri, unastahili kuwa na kila kitu kizuri. Lakini nashindwa. Kula yako tu inanishinda.
Mume wangu usihofu. Yaani Mungu hawezi kututupa kiasi hicho, kwamba sisi tumemkosea nini Mungu? Leo kwetu, kesho kwao. Kwa hiyo embu sio hivyo basi, mimi nakupenda wewe kama wewe. Tutapambana, tutakula kidogo tunachokipata, tutakula hicho hicho. Sasa hapo nini, hofu yako nini? Ngoja mimi nikapike sawa?
Sawa.
Usiwe mnyonge basi. Baba watoto wangu. Hata hawa walianza kama sisi. Uvumilivu.
Oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge.
Samahani kaka, umesahau wallet yako ndani. Nimeona nikuletee.
Asante sana.
Aya,
Ni wadada wachache sana wenye moyo mzuri kama wako. Sio mbaya kama tukibadilishana namba.
namba.
Yes. Niko urafiki tu. Sio mbaya, nitakuwa nakupigia nikiwa na
Basi andika.
Tajie
06 59
59
72
72
15 afu 00.
15 15 00. Ni ya kwako kweli?
Yes, ni ya kwangu, piga inaita.
Sawa. Sawa. Naitwa Twizy Dady
Naitwa Aziza.
Aziza.
Yes.
Nafurahi sana kufahamu.
Ay, mimi niko ndani. Bye.
Umepata?
Bado.
Jamani. Jamani, hebu nisikilize kwanza bwana. Mbona ulikaka mzuri hivyo? Bonge la handsome. Yaani kanichanganya.
Shoga yangu, si ajabu ushampenda.
We koma, mimi na mume wangu. Kwa hiyo mtu asisifiwe, nisimsifie mtu jamani. Afu mkarimu. Nimepeleka tuliputi kanishukuru, kanishukuru ombea mpaka dina mpaka niomba.
Shoga yangu na uko faster do.
Hivi ngoja tuongee ukweli. Ina maana kwa mfano mtu akawa kama hivi nimemfanyia ukarimu. Akomba namba ni kitu cha kunyima mtu.
Hapana.
Mimi ni mke wa mtu, hata nikimpa namba naweza nikasema naye na mume wangu nikamwambia.
Haya mwa shoga yangu hongera. Eti dada, ishi ngapi?
Hiyo 20,000 tu.
20,000. Nzuri.
Nzuri.
Nzuri, kwa hiyo inakufaa.
Nzuri mno. Yaani hapo, yaani wewe hapo. Hapo unatafutia baya kipenzi cheusi au suruali nyeusi. Utawaka tayari. Mbona usichukue t-shirt?
Hapo kweli.
Chukua t-shirt hata mbili.
Chukua t-shirt, chagua pensi hapo aidha nini, chukua t-shirt afu tafuta na boyfriend jeans. Utapendeza. Mimi ningekuwa na hela ningenunua.
Wewe nawe si umeumbwa namba, si ununue huko hujapewa hela kweli?
Wewe.
Acha kumchonga mwenzio.
Vipi?
Nani anapiga simu usiku?
Ni mtu tu bwana baby.
Mtu nani?
Unamkumbuka yule shangazi yangu wa Tabora? Ndo anampigia simu sasa. Sasa tunaongea nini usiku baby?
Ulipaswa upokee hiyo simu ili ujue sababu ya yeye kutafuta ni ipi.
Baby, sasa usiku.
Saizi usiku ndio yeye paka anakupigia usiku kama huyu, ina maana ana shida labda. Hem, leta simu.
Ah, basi. Baby, lala, kipiga tena tutapokea. Sawa mama. Tena chukua.
Una uhakika ni shangazi yako?
No hakika. Lala hapo. Akipiga tena tutapokea. Usikasirike basi usiku huu jamani. Pumzika mume wangu. Baby, nikumbatie.
Tulale bana, tumechoka.
Oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione maisha
Aziza. Aziza. Kama amka basi. Pole. Mimi acha niende mihangaikoni. Nikwambie kitu mke wangu. Mimi ni mwanaume. Hata vitabu vya dini vinasema mwanaume atakula kwa jasho.
Lazima niende nikatafute. Hii sio sehemu ya kunionea huruma. Ni haki yangu kufanya hivyo.
Basi Mwenyezi Mungu akutangulie.
Nashukuru. Nachohitaji kutoka kwako ni hizo dua zako mke wangu. Zinanipa moyo na kunitia nguvu.
Kweli napenda tuishi maisha yako. Kuombea sana.
Asante mke wangu.
Jua nakupenda sana.
Nakupenda zaidi mke wangu.
Sihitaji kukupoteza na sijuti kukupata.
Hebu acha niende nikafanye kazi. Maneno yako haya yanaweza kunirudisha kitandani muda wowote ule.
Maneno yako yanaweza yakupa nguvu ya kutafuta.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh, Baba.
Hello. Samahani, jana nimepiga simu usiku sana na sikuweza kupokea simu. Abe. Nimebana na mafua, kwa hiyo usiku kichwa kikawa kinaniuma, sikuweza kupokea simu.
Vipi? Kwa nimesahau kofia yangu.
Nimeshangaa mbona umerudi ghafla?
Baadaye.
Hello, bye.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge.
Mambo.
Safi, nakwaje?
Vipi? Samahani kwa kukuweka.
Bila sababu. Vipi, mbona simu zangu upokea Aziza?
Kama nilivyokuambia jana, nilikuwa naumwa kichwa afu nimebana na mafua, nilishindwa kupokea simu.
Kichwa ndo nashindwa kupokea simu. Au na mume?
Kama sina mume. Mimi naishi kwa mama yangu. Mimi sijaolewa bado.
Sawa. Nimekuja nikuone kidogo na sihitaji nikuweke sana. Chukua. Chukua.
Asante.
Kuonana lini tena?
Eh?
Kuonana lini tena? Pole.
Asante. Sio bado mafua yamenibana.
Sawa. Pokea basi simu zangu nikupigia Aziza.
Sawa, nitafanya hivyo but nikiwa sawa. Si unaona kama hivi bado nitaenda kununua dawa afu nitakaa sawa.
Sawa. Hakuna mtu aliona bana.
Bye.
Bye.
Aya, mimi narudi.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechi.
Baby.
Vipi?
Safi mume wangu.
Yaani hapa njaa inaniuma mpaka nasikia usingizi.
Napika sasa hivi. Si unajua chapka umeme.
Sawa.
Si nini? Si ugali wa chapu.
Utapika nini mke wangu? Mimi nishazoea kujilia zangu ugali.
Toka.
Au leo umenunua tena zile nyanya chungu zako?
Kiberiti.
Pokea simu hiyo kwanza.
Nishaongea naye ni mama.
Mpaka anakupigia ina maana ana shida. Pokea simu.
Bwana, mimi ngoja nikapike. Si una njaa?
Alafu ngoja nikwambie, mbona simu zako sasa hivi umekuwa na wasiwasi sana kuzipokea? Si upokee, kwani ni nani anapiga?
Nimekwambia ni mama.
Pokea ndio, kama ni mama pokea tumsikie. Au leta nipokee mimi basi.
Hello? Eh? Abe. Mimi mbona nilishamtumia message nikamwambia mpigie mama kwenye simu yake. Mama. Amekata.
Sasa shughuli kinachofanya ushinde kupokea ni kitu gani? Mimi sipendi kuwa unanitiatia pressure ujue. Nenda kapike.
Mama, simu. Nakupigia.
Ah, oh, sina hata sentano kipande. Mambo
Mbona umepoza hivyo? Hamna mtu mwingine ndani?
Hamna, niko peke yangu.
Sije nikaanza kubwabwaje huko. Mambo yakafika mtaa pili.
Hata usijali rafiki yangu, wewe niambie tu.
Nifa. Unajua ni mimi sielewi kabisa kwa sababu gani unajua? Yaani yule kaka amekuwa kama kero kwangu sasa. Anapiga simu hadi saa 8 za usiku na mume wangu usiku akijua itakuwaje.
Mkaka yupi huyo?
Nifa, ukumbuke siku yetu kwa duka la nguo pale nimekusindikiza ukanunue nguo. Nikawa nimeokota wallet yake, nikawa nimemkimbizia nje akanipa namba, nikarudi pale ukawa umeniambiaje?
Ah, okay, nimekumbuka. Ehe, niambie.
Anapiga simu sana kwa maana kwamba hajui kabisa kwamba nimeolewa na mimi sijaambia kama nimeolewa.
Kwa hiyo anataka nini labda?
Mbona ushaelewa ananitaka.
Sasa na wewe shoga yangu, si kitu chepesi tu. Yaani cha kufanya hapo. Wewe unatakiwa uangalie sehemu yenye maslahi.
Kwa maana kwamba unamaanisha nini? Kwamba mimi na mume wangu lakini unajua nimeolewa.
Hata kama una mume wako, unaweza ukawa naye tu na mume wako hawezi kujua chochote. Unachotakiwa kufanya, ufanye siri tu. Pale ana hela yule.
Siri. Mimi sina moyo, sina mioyo miwili na moyo mmoja tu kumpenda mume wangu. Yaani mimi ujasiri huo sina, mimi ujasiri huo sina.
Yaani rafiki yangu, sikiliza nikwambie. Yaani mimi mwenyewe hapa unavyoniona, mimi mwenyewe naangaliaga sehemu yenye hela tu. Umesikia? Hapo ulipo sasa hivi cha kufanya, wewe tafuta pesa. Mumeo hawezi kujua chochote.
Nifa, mimi sijazoea mambo. Yaani mimi ni mrahisi sana kukamatwa. Yaani ilibaki nusu hivi nikamatwe, yaani mpaka nimejikuta naongea vitu ambavyo visivyoeleweka. Mimi ya mambo mimi siwezi naifanya.
Shoga yangu, wewe mkubalie tu. Sio kila siku nakula tu midagaa minini, mara moja moja na ule nyama. Si unajua yule bwana ana hela, afu atakubadilisha pia na maisha yako. Na mume wako hawezi kujua chochote, yani itakuwa siri. Yaani usiwe na hofu kabisa rafiki yangu.
Lakini kumbuka kwenye kunibadilisha mimi na mume wangu atajua, kwa sababu mimi pale ndani sina kazi yote naifanya. Mume wangu mwenyewe ndio huyo abacha da abacha lolo. Sasa ukisema mimi siwezi Nifa, sina moyo huo.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu.
Unachotakiwa kufanya ni kutumia akili. Kumbuka mmeo hana kitu. Unavyokuwa na yule atakuwa anakusaidia mambo madogo madogo. Hata mahitaji ya nyumbani yatakuwa mazuri. Fikiria kwanza. Acha kumwaza mwanaume ambaye hakupi chochote, hana hela. Wewe linda tu heshima yake. Unachotakiwa kufanya ni kutumia akili tu. Mumeo hawezi kujua chochote. Kumbuka yule kaka ana hela.
Mimi nampenda sana mume wangu. Na nilishamhakikishia kwamba nitadumu naye kwenye shida na raha. Why sasa nianze kufanya vitu kama hivi?
Yaani rafiki yangu cha kufanya hapo. Yaani ukisema eti wewe unampenda mume wako sijui nini, sawa. Lakini cha kufanya unachotakiwa kukiwaza sasa hivi ni pesa. Kumbuka mume ana hela. Alafu yule kaka atakuwa anakusaidia vitu vingi.
Nakuelewa.
Hayo ndio mambo rafiki yangu. Ndio maana ukubali sana.
Nitaanzaje kumwambia kama nimeolewa? Atanielewa?
Usimwambie chochote. Yaani hii inabaki kuwa siri yangu mimi na kwako wewe.
Mwanaume usimwambie kama umeolewa, ndio atazidi kupiga simu usiku. Sasa inabidi nimwambie.
Wewe usimwambie. Ukimwambia utakuwa unaharibu. Wewe unakaa unatulia.